Wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado tupo kwenye kitabu chetu Kitabu al-Musabbiati Tuhfatul Abrar, tupo kurasa nambari 121 chini kabisa huku, waruya fil khabari, na imepokewa katika habari anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatha ashabahu ala sadaqa, Mtume aliwashajihisha masahaba wake juu ya swala zima la kutoa sadaqa. Faja'ala an-nasa, basi watu wakawa yatasaddaquna, wanatoa sadaqa. Wa Abu Umama al-Bahiliyu, hali ya kuwa huyu Abu Umama al-Bahiliyu jalisa baina yaday an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amekaa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiwahamasisha watu watoe sadaqa, na Abu Umama al-Jahiliyu alikuwa kakaa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wa huwa yahriku shafataihi, hali ya kuwa Abi Umama anatikisa midomo yake. Watu wanatoa sadaqa, yeye Abu Umama anatikisa mdomo wake. Faqala lahu Rasulullahi, Bwana Mtume akamwambia yule Abi Umama, innaka tahriku shafakatika, hivi kwa nini wewe unatikisa mdomo wako? Innaka tahriku shafakatika, unatikisa mdomo wako. Fama taqulu inda dhalika, unasema nini wakati unapotikisa mdomo wako? Wenzako wanatoa sadaka, wewe hutoi sadaka, unakaa unatikisa mdomo wako, unasema nini wakati huo unapotikisa mdomo wako, hali ya kuwa wenzako wanatoa sadaka na uona mdomo wako unacheza cheza tu? Faqala Abu Umama al-Bahiliyu, Abi Umama al-Bahiliyu akasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ara nnasa yatasaddaquna, mimi naona watu wanatoa sadaqa, walaysa li shay'un atasaddaqa bihi, mimi sina kitu cha kutoa sadaqa, ndio maana mdomo wangu unautikisa, kwa sababu naona watu wanatoa sadaqa, lakini mimi sina kitu cha kutoa sadaqa. Faaqulu fi nafsi, basi mimi nikawa nasema katika nafsi yangu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Nilikuwa nasema maneno haya tu, sina jingine ambalo nilikuwa nikilisema ya Rasulullah. Faqala an-nabiy, Bwana Mtume akamwambia, ya Aba Umama, ewe Aba Umama, hadhihi alkalimatun, maneno haya, khairul laka, ni bora kwako wewe, min maddi dhahabu, kuliko kujaza mlima wa dhahabu, tatasaddaka bihi ala almasakini, kisha mlima ule ukotoa sadaka kwa maskini. Kusema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, Mtume anamwambia Abu Umama, haya maneno ni bora kwako wewe kuliko kujaza sadaka, kuliko kujaza mlima wa dhahabu kisha ukazitoa sadaka zote dhahabu zile kwa maskini. Maneno haya yaseme, utakuwa umewashinda watu ambao wametoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Abu Umama afanye hivyo, na Aba Umama al-Bahili akafanya hivyo, na Mwenyezi Mungu akamlipa thawabu kubwa sana. Kwa maneno haya, maneno mazuri yanatakiwa yaseme kwa kila mtu ambaye ana uwezo kutamka kwa ulimi wake. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Tukutane katika darasa inayokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.